Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho nchini Tanzania ama Azam Sport Federation Cup ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huo utakwenda kuchezwa majira ya saa 9:30 alasiri katika uwanja wa CCM Kirumba uliopo Mwanza. Safari hii klabu ya soka ya Simba ama Yanga lazima iweze kupata ushindi ili iweze kufuzu hatua ya fainali, na fainali mmojawapo atakwenda kukutana na mshindi kati ya Coastal Union ya Tanga dhidi ya Azam Football Club, na fainali itakwenda kuchezwa katika uwanja wa Shamrabedi uliopo jijini Arusha. Kuelekea katika mchezo huu wa Simba Sports Club na Yanga Sports Club, ni mchezo ambao unazikutanisha timu ambazo zinafanya vizuri katika ligi kuu ya Tanzania, yani ligi kuu ya NBC. Lakini kuelekea katika mchezo huu, mara ya mwisho Simba na Yanga kukutana katika kombe hili la Azam Sport Federation Cup ilikuwa ni mnamo mwaka 2020 2021, ambapo klabu ya soka ya Simba ilifanikiwa kuibuka na ushindi ukiwa ni mchezo wa fainali wa kombe hili la Azam, ambapo goli la Simba lilifungwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Tadeo Lwanga. Lakini kwa upande mwingine, mara ya mwisho tena klabu ya soka ya Simba na Yanga kukutana katika kombe la ligi kuu ya NBC msimu huu wamekutana mara mbili na hamna aliyeonyesha ubabe kati ya kocha Mohamed Nasreddine Nabi pamoja na Pablo Franco Martini, hawajawahi kufungana kunako Simba na Yanga walivyokutana. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, hebu nenda eneo la comment ka comment kama unaamini klabu ya soka ya Simba itashinda, nenda eneo la comment ka comment. Kama unaamini klabu ya soka Yanga itashinda, nenda eneo la comment ka comment, na kama unaamini Yanga itashinda basi usiache kulike video hii, na kama unaamini klabu ya soka ya Simba itashinda usiache kulike video hii. Nenda eneo la kulike video hii, ka like video hii. Kuelekea katika mchezo huu hatua ya nusu fainali ya kombe la Azam Sport Federation Cup, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kuthibitisha kwamba atakwenda kumkosa mchezaji anaofahamika kwa jina la Dickson Ambundo ambaye ameweza kusimamishwa kwa utovu wa nidhamu. Bila kusahau kocha huyo ameweza kuthibitisha kwamba atakwenda kumkosa mchezaji Saido Ntibazonkiza ambaye pia aliweza kumsimamisha kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Sasa kocha Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kutangaza kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya Simba Sports Club. Kama kawaida, golini atakwenda kuanza Djigui Diarra, the screen protector, miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya poa sana katika kikosi cha Yanga, basi utoacha kumtaja Djigui Diarra, the screen protector, atakwenda kusimama langoni. Na kama kawaida, mabeki wanne wa klabu ya soka Yanga ni kama ifuatavyo. Fullback namba 2 atakwenda kuanza Jumaa Shabani Soda ya Bemba. Fullback namba 3 atakwenda kuanza Kibwana Shomari, miongoni mwa wachezaji ambao ana performance kubwa sana, utuacha kumtaja Kibwana Shomari. Namba 4 wa Yanga Sports Club atakwenda kuanza Dickson Job, na nambari 5 ni team captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Hao ndio mabeki wanne watakuwa na kazi kubwa ya kumlinda Djigui Diarra, the screen protector. Lakini kwa upande wa viungo wa juu wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, namba 6 atakwenda kusimama Yannick Bangala Litombo, mzee wa kazi chafu, na box to box midfielder namba 8 atakwenda kusimama Khalid Aucho, dokta wa mpira. Au ndio viungo ambao watakuwa na kazi kubwa ya kupeleka mipira mbele, na kwa upande wa Khalid Aucho ndio kazi yake kubwa kupeleka mipira mbele. Lakini viungo watatu wa juu wa klabu ya soka ya Yanga mara baada ya Saido Ntibazonkiza pamoja na Dickson Ambundo kukosekana, basi hao ndio viungo ambao watakwenda kuanza kama kawaida. Nambari 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Faridi Musa Maliki, huku namba 10 atakwenda kuanza Faisal Salumu almaarufu kwa jina la Feitoto, na nambari 11 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Jesus Ducapel Moloko. Nao ndio viungo watatu wa juu wa klabu ya soka Yanga. Na kama kawaida nambari 9 striker wa klabu ya soka Yanga atakwenda kusimama Fiston Kalala Mayele. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Bwana, nenda eneo la comment ka comment kwa kikosi hiki. Je, Yanga Sports Club ataweza kumfunga mnyama? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.